Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania Marekani sasa bega kwa bega. Marekani yatoa trilioni 1 kuwezesha biashara, nyingine bilioni 3 kukabili Marburg, kiwanda cha madini, betri za magari chaja. Biden ajivunia uongozi wa Samia, habari katika ukurasa wa pili. Samia aikaribisha maeneo matano ya uwekezaji, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Majaliwa washa mwenge wa uhuru kesho, habari katika ukurasa wa 20. Ziara ya Kamala Harris ndani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. The Champion, Samia agusia mkataba AGOA, ukomo wa visa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Kamala Harris amtaja Rais Samia kama kinara wa mageuzi ya kidemokrasia, kisiasa na kuinua wanawake nchini, huku ziara yake ikibua fursa mpya. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ufisadi polisi wamkimbiza ofisa wa juu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Korti yaamuru hakuna kupita bila kupingwa, habari katika ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi adaiwa kuua kwa kipigo raia wachoma kituo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Gazeti hili likiandika Chato, wananchi wenye hasira wamechoma kituo cha polisi Mganza wilaya ya Chato mkoani Geita, wakipinga uonevu unaofanywa na askari polisi wa kituo hicho wanaodaiwa kumkamata mtuhumiwa na kumpiga, kitendo kinachodaiwa kusababisha. Habari ni kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Marekani yakunwa uongozi wa Samia, yampongeza alivyoimarisha demokrasia, utawala bora, uhuru wa vyombo vya habari, yatangaza neema kwa Tanzania. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Rais Samia anika matokeo ya uhusiano na Marekani, habari katika ukurasa wa 3. Mchakato wa dira mpya ya taifa 2050 waanza, habari katika ukurasa wa 4. FFC yataka wafanyabiashara kuzingatia sheria, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni kiwanda cha viua dudu chatakiwa kujitangaza, habari katika ukurasa wa 2. Mashirika 100 yadai haki ya mtoto wa kike, habari katika ukurasa wa 3. Papa alazwa hospitali kwa matatizo ya kupumua, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika fahamu Tanzania inavyonufaika kupitia uhusiano na Marekani, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni neema Tanzania, ni ziara ya Kamala, dola milioni 560 kumwagwa biashara kupaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mahakama wa bunge madiwani hakuna kupita bila kupingwa, habari katika ukurasa wa 2. Utapeli mpya unavyouliza wafanyabiashara wa Kariakoo, habari katika ukurasa wa 3. Nipashe limeandika Papa Francis alazwa hospitalini, habari katika ukurasa wa 15. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika TAKUKURU yabaini miradi ya trilioni 5.6 utekelezaji wake duni, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Simba tunahitaji heshima Morocco, habari katika ukurasa wa 24. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Marekani kuifungua Tanzania kiuchumi. Wamarekani wamwaga fedha kuboresha biashara, kilimo, teknolojia, nishati. Rais Samia atilia mkazo wananchi kunufaika, sisitiza kuendeleza siasa safi. Habari ni katika ukurasa wa pili.
Dr. Mwinyi atangaza neema kisiwani Pemba, habari katika ukurasa wa pili. Kamara amwagia sifa Rais Dr. Samia, achambua kasi yake katika kuwaunganisha Watanzania, kuimarisha demokrasia, asema Rais wa Marekani Joe Biden yuko tayari kutoa ushirikiano wa karibu kwa Tanzania, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi yaomba ushirikiano wa mapambano dhidi ya ukatili, habari katika ukurasa wa 4. TANESCO yazindua mpango kutatua changamoto za wanawake, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ziara ya kihistoria. Samia ni kiongozi wa mfano, Kamala asema ni bingwa wa demokrasia, utawala bora. Marekani kutoa trilioni 17 kuchochea maendeleo, habari katika ukurasa wa 3. Usimamizi wa mapato waimarika Kichere, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Viongozi Kenya waiige uongozi wa Rais Samia, wataepusha vurugu, uharibifu wa mali, habari katika ukurasa wa pili. CAG ya baini NHIF imelipa malipo hewa kwa watoa huduma, habari katika ukurasa wa 4. Ajali ya basi ya ua 14, wapo wanachuo na wahadhiri, mamlaka yasema idadi inaweza kuongezeka, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Mwinyi afunguka kuifungua Pemba, habari katika ukurasa wa pili. Uto watendaji wanamwangusha Rais Samia, habari katika ukurasa wa 5. Mtaalamu wagonjwa wa Marburg wasishiriki tendo la ndoa, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika michezo ni heshima, Simba ya ahidi ivaa raja, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tanzania Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumaa ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata akiwa michezo na burudani. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mayele aishika pabaya Mazembe, afichua kazi aliyopewa na Nabi, timu ya tua na vigogo kibao. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Jumapili Aprili 2, TP Mazembe vs Yanga, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Brazil tutajuana huko huko. Fundi wa Lupopo ajipeleka Simba, habari ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika ishu ya taa kwa Mkapa balaa, habari katika ukurasa wa 17. Ijayo ni Juni 12, Tanzania vs Niger. Gazeti hili limeandika Tuche aweka kauzibe Man United. Jumapili Aprili 2 ni Newcastle United vs Manchester United. Lakini pia gazeti hili limeandika Dumbia sasa toa msimamo Yanga Sports Club. KVZ hakuna kupiga ndondo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Prison hesabu kali Singida Big Stars. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Championi mikononi mwangu yenye habari iliyopewa kipaumbele ni kimenuka Morocco, Simba Sports Club yawavimbia Waarabu, beki mwa Ivory Coast awapa onyo, asema ni Raja vs Simba, mchezo unapigwa Jumamosi saa 7 kamili usiku. Bilionea GSM atoa kauli kuitisha Afrika, aweka mikakati mizito, aongeza jeshi la kuwaua Mazembe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Milioni 139 zampeleka Azam beki Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baleke Chama ndani ya vita nzito Simba, Mo Dewji namtaka Mayele Simba Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika Saka apewa mshahara wa Grealish, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tunakamilisha udondozi kwa kulitazama gazeti Champion. Kumbuka usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya kutoka hapa Live TV. Pia tufuate katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii.